Hivi namna hii. Mko salama? Kibera mpo? Kibera mpo? Mimi ndio Simba Arati, mbunge wa Dagoretti, jirani yenu hapa. Mnataka niseme ama niseme? Mnataka niseme ama niseme? Vitu mbili. Nyinyi wana Kibra ni watu jasiri sana. Hata wakati tulikuwa tunaapisha baba kule Uhuru Park, si mlikuwa? Si mlikuwa? Wacha niwaulize, kama nyinyi hamkuogopa, eh? Haya, sawa. Kama nyinyi hamkuogopa, niendelee ama nisiendelee? Kama nyinyi watu wa Kibra hamkuogopa, eti kuna mtu anaitwa DVD, ma DVD aliogopa. Sasa hapa ndiye atakuja kukohoa kweli? Mtakubali akohoe hapa? Mimi kama jirani yenu nataka niwaulize, ndugu yetu Ben Okoth pia yeye amalize kipindi hii ya miaka 3. Kitu ya pili, sisi kama ODM tunaitwa gatekeepers wa BBI ama handshake. Siku ambao tutaambiwa kwamba handshake imekufa na baba, na sisi tunaachana, ama vipi? Hakuna hii Jubilee. Wacha niwaambie sasa, Jubilee hatuna shida na wao, tuko na shida na mtu mmoja ambaye anatoka anaanza kukojoa mbele ya wazee. Mnajua ni nani huyo? Mnajua ni nani? Msiwe na wasiwasi. Juzi mlipoona kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipowekea yule kijana, Uhuru hakutaka, lakini kwa sababu alikuwa anataka asimamishe ile damu walikuwa wamekula wamemaliza. Rais ni kuwekea Mariga na kusimamisha mahali walikuwa wanatoa pesa kuja kuanza kupea watu. Nataka niwaambie hapa kuna pesa itakuja. Nimesikia inakuja. Tafadhali fungua mdomo na haina lawama hiyo pesa. Ni sawa sawa. Ukikula usimwambie asante, ambia yeye leta ile nyingine umefanya nini? Umeiba. Siku ambayo nitasikia wanapeana hiyo pesa, nitatuma watu wangu hapa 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 wa Dagoretti wakuje wakule pamoja na wafanye nini? Mkuwe tayari mfungue mdomo, lakini akili mfungie wao. Ni sawa sawa? Ninyi watu wa Kibera, wakati mtu anaitwa Museveni ametukosea, si nyinyi ndio mnafunza yeye adabu? Sasa mkipea watu ambao hawezi ambia nyinyi mfanye wao adabu, mtakuwa mmefanya kweli haki? Wacha niulize, ni wangapi wako hapa na nataka niwapee assignment? Ni wangapi mko hapa ambao mko tayari kututafutia watu watatu peke yao kuingia katika debe ya ODM? Mkono tu, mkono. Hebu angalia huyo mtu yuko karibu na wewe anafanya nini? Inawezekana ametumwa. Hiyo maneno hiyo. Hiyo kura ni ya ODM. Hebu tuseme tena ODM. Asante.
Asante.
Haya. Haya, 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 haya. Jokibira. Untie. Umor. Uil. An kabiro ka joma kiaya iluonga ni Her Excellency Ruth Adhiambo Odingo Mathego Thego machando chuo Kisumu County. To an awuon abiro kae kawuono gi dhok achiel. Dhok mokwongo madwa ni mondo awachnu ni wantiere ei handshake ni. To handshake ni wantie ni wach Raila Amolo Odinga. To ka kiny okinyi okoni handshake ni onge. To kendo wago kona wan galadwa giri wa Simba Arati wadhi mana kuma wadhiye. Kuma nowewa cha mwachako. Ni wach lweny mwan godo en lweny maduong'. To ka wan gi lweny, jothurwa, an awuon asebedo kana wuotho kaeri kanyo chadwa nakony gimoro mar affordable housing. Kana kwayo ji, to Imran nomiya ji moko ni Waluya ji te mondo oti.
Ati gi pesano maber koka manda nyalo ketho pesano donge. To kane Oken Okoth marehemu noweno wadgi ma Imran mondo oti gimoro. Notiyo koso nokotiyo? Donge nokonyo koso nokokonyo? Koro sani kar kawuru gimukia mowuok Lavington, an be aber ber adak e dho Prestige ka. Ng'ato odak e Lavington, tidwa kele ka, idwa kele to bi omang'o ka. Kawuru ng'ama ung'eyo manosechako tich matiyo mondo otieknwa ma. Kotieko ma, to koro wabachako wacho ni kok otiyo. Kendo an Imran, an anyako mathiring'inyi, miti wuonde nyithindo gima ok itine gi ndalo modong'ni. To ng'a ng'inyra kodi king'inya kadiera. Omiyo awachonu kama. An antiere kaeri kudwara to uyuda. Penjuru Lawi, upenj ng'ato ang'ata Kibra, Ombogo ni ka, Jamwaka ni ka. Kudwara to uyuda sa asaya, sama mama ok otimo tijenego. Tang'e nodhi tiyo. Kendo akwayo ni mondo oti kodu gi muolo gi hera. To kochakre sani, wach mar campaign midwa go e beche, midwa go malo malo, wadagi adwa donjo e door to door mwaka kwa mwaka.
Haya, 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 asante. Wacha nione kwa hewa, wacha nione kwa hewa. Asante sana. Yangu ni mawili peke yake, mimi na mawili peke yake, sababu kuna siku ya Kamukunji na tumeshapanga tutarudi hapa, si ndio? Leo tulikuwa tunapita sababu tunaelekea. Jambo la kwanza kwa mambo yangu mawili, na wacha mheshimiwa apewe nafasi, anakimbia kwa shughuli fulani, anatujoin mbele. Asante sana Ruth Odinga kwa hotuba yako. So ningeomba wale wengine tukae chini tu, daita SG, alafu mimi namaliza mama mawili. Niwaambie ama nisiwaambie? Mambo mawili ni hii. Najua kuna problem ya jamii yetu ya kutoka magharibi ambaye ni Western. Tumeona Mariga ameletwa tena na Jubilee. Tunaona wengine kwa Ford Kenya. Tunaona wengine kwa ANC. Tunaona mwingine ako hapo. Hiyo mambo isipatie watu wasiwasi. Sisi tutaongea na Waluhya hapa Kibra. Tutaongea na Waluhya Kibra. Waluhya Kibra out of 100%, 80% ni ODM. Tunaelewana vizuri? Nairobi County chairman ni Mluhya. Secretary General Sifuna ni nini? Tuko na Deputy Secretary General Florence Kainga. Ni kabila gani? Mluhya. Tuko na Deputy Party Leader pale juu anafuata baba, anaitwa nani? Oparanya. Sasa Waluhya wako kwa ODM ama wako? Wako ama wako? Hapa Nairobi tuko na wabunge wawili Waluhya kwa ODM. Tuko na ma MCAs wa 9 elect kwa ODM. Tuko na ma MCAs special elect watano kwa ODM. ANC hawana kiti Nairobi, hata jikoni. Ford Kenya hawana, hiyo ingine hawana. Mariga hana, hata kura hana, hata bibi hana, hata nyumba hana, hata choo hapa hana, hata kazi Kibera hajasaidia nini hana. Sasa itakuwa namna gani? Kwa hivyo mi nataka kusema na kuhakikishia tutatembea na Waluhya, tuko na SG, tuko na kijana yetu hapa Msungu, tutaongea na Waluhya wako hapa, na Yesu wapatie wasiwasi. Hata juzi mimi wasiwasi ilinishika wakati niliona Uhuru amepatia Mariga kofia, nikakuwa na wasiwasi, nikasema kwani handshake imeisha leo? Lakini nikaona kamanda ambaye ni kigogo wetu hapa Nairobi akasema hapana, yeye kama kamanda ana support nani? Bernard. Kwa hivyo sisi kama ODM hatuna wasiwasi. Sisi tunasema Waluhya wasimame, wana haki yao. Wakati baba aliapishwa Uhuru Park, wakati waliapishwa Uhuru Park, Waluhya walikuja ama hawakukuja? Walikuwa ama hawakukuwa? Sisi tunajua walio wawili, Mudavadi na Weta, ndio hawakukuja, si ndio? Walisema wanangoja simu ya baba, na mimi sikungoja simu ya baba, mimi nilikuwa huko. Sifuna alikuwa wapi? Huko. Oparanya alikuwa wapi? Huko. Waluhya alikuwa wapi? Huko. Sasa kama sasa hawakukuja Uhuru Park, sasa hapa ndo wanashinda wapi jamani? Tuambiane ukweli. Kwa hivyo Waluhya wale wako hapa, tunaomba wapigie nani? Bernard Otieno Okoth. Ya pili, ya mwisho, nataka kuomba sisi wale wajumbe, na niliomba hapo wakati mwingine, nataka Bernard najua utakuwa mbunge hapa Kibra. Loyalty kwa baba.
Loyalty kwa baba, loyalty kwa chama. Loyalty kwa baba, loyalty kwa chama. Ikuwe usiku, ikuwe mchana. Ikuwe usiku, ikuwe mchana. Ni baba, unaamka baba, unalala baba. Hata ukitaka kuongea na bibi kabla hujaongea, unaambia heshimu nani? Baba. Alafu unapanda wapi? Hapo. Karibu Sifuna.
Asante sana. Naona kuna kiongozi mmoja hapa wenu anaitwa Mila. Nataka Mila asalimie nyinyi dakika moja tu, mnakubali? Mnakubali Mila asalimie nyinyi?
Aya, jokanyanam untie, wawacho kama. Chieng' mane wabiro gi Imran, nawacho kama. Ni kidigni dala ka, samoro dwa manyi, to ok wabi goyi, to wanya lal kodi. Wawinjore maber? Nikech jodalawa, paw ni en paw jakom. Nyocha wabiro ka, kwadhi omo Odongo Brigadier piny ka kola. Jomoko lokore ni wadhi go Owalo. Odongo en youth leader mar chama mar ODM ma Kibra. Adhi mana ome kama notimore nade? To jomoko wacho ni an adhi ni nalawo Owalo. Ne wadhi mana omo Odongo, Alodo noora ni ere youth leader. To youth leader ni piny ka gi nyawawa moro. Ema nadhi omo. Wan ok wago ji. Wagoyi nang'o? Youth leader wa nyaka duog e chama. Joma ni kowalo nyaka duog e chama to wasero gi asera. Lakini kama wabede gi lawi jokama, kwanyisi ni chori matin, kech pod wachich kodi, pok wayie kodi, dwar to wadwari. Yie ayieya iwuog, kech wabo dwari, gik mwakuodho e ODM pod ok wanya wacho ka intie, kech wachich kodi. Mano wakoso. Kwa hivyo mimi namaliza nikisema hivi.
Haya, mumesikia sauti ya Mila. Sasa yangu yatakuwa machache sana. Kila wakati tukipita hapa Kamkunji lazima tutasimama tuwasalimie. Mimi nataka kuwahakikishia wafuasi wote wa chama cha ODM ya kwamba mikakati imewekwa sawasawa, tutembee door to door katika kila kijiji ili tuweze kuongea na watu wetu kwa ajili ya uchaguzi ambao unakuja. Mmetuona tumeingia pale chini, tumeingia hapa na tunaenda kwingine, lakini tumesema tuwasalimie hapa. Kwa hivyo mkituona tunapita haraka msikasirike, ni kwa sababu tumeamua lazima tutakanyaga every single inch of Kibera kabla uchaguzi upigwe. Na mimi nataka kuongezea tu yale yamesemwa hapa. Chama cha ODM hakiogopi mtu yoyote. Hatujaambia mtu yoyote asisimamishe candidate. Wewe simamisha candidate, sisi hatuna shida. Ile correction tulimake ni moja peke yake. Tulisema raundi hii tunataka kuhesabu tujue rafiki yetu ni nani na adui ni nani. Hauwezi kuwa kila siku unatudanganya kwamba wewe ni rafiki, lakini usiku nikitoka wewe unaingia unaanza kutamani bibi yangu. Haiwezekani. Mtu kama anafuata bibi yako, wewe ni mtu tena akuja kujiita rafiki. Tumesema wasimamishe watu vile wanataka. Kwa wale wenzetu ambao tulikuwa nao kwa NASA, mimi nimeambiwa, nimepewa idhini na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe, baada ya hii uchaguzi waandike instruments of divorce. Mimi nimepewa idhini kusign hiyo agreement mara moja, tupeleke kwa registrar tufunge maneno ya NASA, kwa sababu haiwezekani kila siku wewe unasema wewe ni rafiki, wakati wana Kibra wanaamka kwenda kuapisha baba, wewe unaingia chini ya kitanda. Wakati ambapo tunasema tufuate BBI na handshake, wewe unapinga hiyo na bado unajiita rafiki. Alafu sasa unakuja kuingiza kisu ndani ya roho ya chama ya ODM, ati unakuja kutusi Mheshimiwa Raila Odinga ukiwa hapa Kibera. Hiyo mtakubali kweli? Mtakubali ama mtakataa? Mnakubaliana ODM iwachane na hawa jamaa? Ni afadhali ujue mtu ni adui yako kushinda mkienda vita yeye ndiye anakupiga kisu kutoka nyuma. Kwa rafiki wetu wale wa Jubilee, sisi pia hatuogopi. Nimeona wale ambao ni maadui wa handshake walifurahi sana ati kwa sababu party leader wa Jubilee alivalisha candidate wao kofia huko State House. Wakaanza kupiga kelele ati oh, handshake imeisha. Ukweli wa mambo ni kwamba huyu jamaa aliingishwa State House kwa boot ya Ruto. Kwa boot ndani, walimweka huko ndani wakamficha.
Ruto anapita kwa gate anasema ni yeye peke yake, kumbe jamaa amelala kwa buta hapo. Wakifungua milango, president anashtukia jamaa anaruka nje pia yeye. Ala, unafanya nini hapa? Ati kuja utuvalishe kofia. Ndio maana mkaona State House wenyewe wakatuma Mheshimiwa Maina Kamanda kusema tusipotezwe na hiyo wazimu ambayo tuliona kule huko kwa State House. Sisi tumesema wazi, hatuogopi mtu yoyote akuwe fielded. Niliwaambia hata hii ya Mariga nasikia wameenda, kuna watu wameenda kotini. Hiyo ya Mariga ikishindikana, kuna Mluya mwingine anaitwa Lukaku, pia yeye anacheza mpira, wapatie yeye ticket kama inawezekana. Kama Lukaku hayuko, waongee na Messi, wampatie ticket ya Jubilee akuje hapa, tutamnyorosha. Kama Messi hakuna, waongee na Ronaldo, wapatie yeye ticket, tutamnyorosha hapa, si ni sawa? Kwa hivyo nyinyi muendelee kusimama imara, kwa sababu hapa tunatafuta mtu ambaye ataendeleza kazi nzuri ya Mheshimiwa Ken Okoth. Vile amesema hapa, barabara za hapa lazima zifanane na barabara za kule kwingine, na hiyo kazi ni lazima afanye. Sisi tutakuwa pale kumkumbusha. Kama ni mambo ya maji, alisema yeye mwenyewe atadili na zile katela ambazo zinazuia maji kuwafikia nyinyi, lazima hiyo maji ifike. Shule alituambia Kibera Secondary itakuwa tayari miezi 3 tu inayokuja, na akasema ataalika Mheshimiwa Raila Odinga yeye mwenyewe afungue hiyo shule officially. Sasa sisi tunangoja Bwana Imran, kwa sababu hapa tayari wewe ndio mbunge. Tunakuombea, tunatembea katika makanisa, tunaomba Mungu atupe roho tuweze kushinda shetani ambaye kila siku anataka kuaibisha chama cha ODM. Jambo la mwisho, kama kiongozi wa jamii ya Waluhya, mtu asiwadanganye ati Waluhya wataharibu kura hapa, haiwezekani. Waluhya wako Nairobi, wako ndani ya chama cha ODM. Kwa hivyo wewe ukikuja unajaribu kuleta ukabila ndani ya Kibera, tunakuambia ubaki huko Mululu ama ubaki huko Kabuchai, mfanye hiyo siasa yenu ya kikabila huko. Hapa Nairobi kila mtu anaishi kama ndugu na dada. Shida ya Mluhya ndio shida ya Mjaluo, si ni hivyo? Kwa hivyo kwa hayo mengi, wacha nichukue fursa hii nimuite mbunge wenu ambaye nyinyi wenyewe mlimchagua kwa mchujo, Mheshimiwa Imran Okoth aongee na nyinyi.
Haya, haya, haya. Wana Kamukunji ria, wana Sarang'ombe TV. Mimi kwanza nataka nilete salamu. Nataka kuleta salamu ya Baba Raila Amolo Odinga. Wangapi wanachukua hiyo salamu? Nilikuwa na yeye asubuhi mapema na akasema nilete salamu. Mmechukua? Ukao mos. Salamu ya pili vile vile ni ya kutoka kwa mama. Mmechukua salamu ya mama? Asanteni sana. Mimi kwanza nataka niwarudishie shukrani sana wana Sarang'ombe. Kiti ya ubunge ya Kibra ishaamuliwa ama bado haijaamuliwa? Haijaamuliwa? Imeamuliwa. Sarang'ombe hapa najua kuna shida, na shida ni access. Moto ikitokelezea hakuna vile vile zima moto ingie huko ndani. Tumeelewana? Mimi siendi kununua zima moto. Mimi natengeneza barabara ili zima moto ingie. Sawa? Kutoka Corner Club hivyo hivyo mpaka Mama Okinda na kwenda PAG. Lazima wana Sarang'ombe watembee kwa la. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Hiyo itakuwa ajenda yangu. Na sitasimama hapa tena kama sitahakikisha hiyo barabara imetengenezwa. Sawa? Vile vile mambo ya pili, watoto wetu wanaenda kwa mashule hapa Kibra. Hiyo vile vile mimi nitaipea kipaumbele. Tuko na Raila Education pale, si ndio? Kuna primary, secondary mheshimiwa alimalizana naye, si ndio? Wangapi wanajua primary iko wapi? Haiko hali nzuri, si ndio? Itengenezwe kabisa, si ndio? Shule ijengwe hapo. Mimi nitahakikisha shule imeanza kabla sijarudi hapa tena. Tumeelewana? Hiyo ni kwa sababu mimi nataka watoto wetu wa Sarang'ombe waweze kupata mahali ya kwenda shule vizuri.
Tuko na shule ya Olympic hapa na shule imejaa. Iko na watoto zaidi karibu zaidi 5,000. Lazima tutengeneze shule zingine ili watoto waweze kwenda pale, si ndio? Kwa vijana na kina mama, mimi nataka kuweka kwa ajenda yangu kipaumbele wanajua kali. Wanajua kali wangapi wako hapa? Hii nyinyi ndiyo ajenda yangu mwaka huu. Sawa sawa? Nataka tutembee pamoja. Ile bidhaa zote mnatengeneza hapa kama wanajua kali, lazima isemekane made in Kibra. Tutafute soko ya made in Kibra. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Sawa sawa? Mimi nitatembea na nyinyi. Vijana vile vile, hakuna kazi ya kuandikwa. Wengine wanasema iko. Mimi nataka ujiajiri. Na kujiajiri, mimi nitaanza kwa kutrain wewe, kukupea zile skills zinatakikana. Sawa sawa? Kama ni driving, mimi nitawapeleka. Kama vile vile ni bodaboda, mimi nitawapeleka. Sawa sawa? Kama ni mambo na plumbing, tunajua kuna miradi mingi na vile vile serikali imesema kuna affordable housing. Si ndio? Nyumba zitatengenezwa kila siku. Na wewe ukikuwa na ujuzi wako wa plumbing, hakuna siku utalala njaa. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Vile vile tutakuwa na mambo na electrical wiring. Kama hizi manyumba tunajenga, kutakuwa na stima. Mimi nikilelewa hapa Kibra, tukianza kulelewa hapa Kibra, nyumba tulikuwa tunaishi hapa hazikuwa na stima. Sasa hizi nyumba zote hapa chini lazima utapata TV ndani, si ndio? Utapata stima ndani. Na si kila mtu ako na ujuzi ya kujenga hizi vitu, si ndio? Lazima vijana wetu wakuwe na ujuzi ya kufanya hizi kazi, si ndio? Mimi nataka vijana waweze kujitegemea. Tunakubaliana vijana? Adwa tieko kamae kawacho gi Dholuo. Jothurwa untie. Jothurwa untie.